Baddest huyu hapa mzee wangu, inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh eh?
Shwari.
Unyama?
Kama kawa.
All the time mzee unapoa.
Yeah, muda wote.
Eh?
Muhimu sana kupendeza.
Okay. Sawa, nimekutafuta sana, simu zikawa zinaita. Hivi kwanza una namba ngapi Baddest?
Na namba moja inayopatikana, afu kuna namba zingine ambazo hazipatikani.
Okay. Sasa mbona uko upokee simu zetu?
Ah, sijaona kwa. Mimi nimeona simu yako moja hiyo nimepokea.
Unatukimbia sana mzee wangu.
Hamna, sijakimbia.
Wanasema game limamia Mbeya.
Watoto wa Mbeya tumechafuka.
Game la kwenu sasa hivi.
Noma kweli.
Okay. Swali lakini.
Kama kawa.
Maana kikubwa ambacho mimi kimenifanya leo nikutafute bana ni mapicha picha ambayo tumeona kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyojua bana, hii inaitwa vuta nikuvute bana. Issue nzima ya shemeji yetu Tweni. Yuko wapi sasa hivi?
Ah, issue ya?
Shemeji yetu Tweni.
Yupo.
Yuko nyumbani eh?
Yupo.
Ndo asubuhi nimeona nini umeposti anakuandalia andalia.
Alikuwa anapika asubuhi Kinyamwezi.
Ah, okay. Sawa. Last time tulifanya interview na Masha. Masha ndo ameanza kupeleka vile viral baada ya ile clip ambayo ilikuwa inamuonyesha kama Whozu alimpeleka nani S2kizzy kwa Tweni.
Whozu alimpeleka?
Tweni kwa S2kizzy.
Alipeleka ni Whozu.
Kwa story ambazo zinavyosemekana mjini.
Ah, mimi sijui chochote sasa.
Wewe na S2kizzy ni washikaji?
Sana kinoma.
Wana mnapigana simu kabisa fresh.
Yaani sana, yani sana. Ni hapa nakuonyesha juzi usiku nilikuwa naongea naye. Juzi au majuzi. Usiku tulikuwa naongea naye. Kuna migoma yangu pale Bega.
Usharekodi pale.
Nyingi sana.
Sasa last time niliona yuko na interview yako pale East Africa, uliulizwa kuhusiana na kumnyang'anya mpenzi wake S2kizzy ambaye ni Tweni, ukawa unakana, lakini mwisho wa siku haya mambo yako yameonekana kwamba like kumbe ulikuwa unamdate muda mrefu. Hivi mlianza kudate lini na Tweni?
Da, naisee kuhusu mahusiano na Tweni ni muda kidogo.
Na miaka,
Ah, miaka hatuna miaka, miaka uongo. Ila ni muda kidogo, ni muda kidogo.
miezi, miezi. Yana miezi, si ndio?
Kadhaa hivi, kama miezi kadhaa hivi.
Okay. Lakini unajua kwamba Tweni alikuwa na date na S2kizzy, sio?
Ah, nilikuwa najua zamani kama Tweni nilikuwa na date na S2kizzy, lakini kuna kipindi nikaacha kujua. Na nikawa sijui tena, yani nikawa kila nikinanili naona kama wa date.
Kwa sababu gani yule?
Kwa hiyo na ni kweli nikakuta wa date na yule Tweni ni mwanamke mzuri. Kwa hiyo Mnyamwezi nikawa na sio mbaya, naweza nikapoa hapo Kinyamwezi.
Sawa. Kitu gani kilifanya hivi karibuni hapa baada ya kuonekana zile clip kwamba S2kizzy amerudiana tena na Tweni, afu mwisho wa siku tena mzee baba ukarudisha mpira kwa kipa. Unaona kama Tweni harudi nyumbani tena. Kitu gani kilifanya Tweni akimbia hapa katikati?
Ah, yani kwamba issue nzima mimi inayoendelea mimi nilikuwa naijua. Kwa hiyo nilikuwa najua atafanya hivyo kwa sababu ya mchongo ambao mimi binafsi yani private ambao nilikuwa naujua nimefanya naye. Kwa hiyo nilikuwa najua lazima atafanya hivyo, lakini karudi, haina shida, hatuwezi kuongelea tena.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kuna kitu ambacho ulikiharibu wewe kwa Tweni ndio maana akaenda kwa S2kizzy, si ndio?
Ndio maana nimekwambiaje, mimi najua nini kilitokea ambacho kimefanya mpaka aende kwa S2kizzy.
S2kizzy.
Yeye mimi najua nini kilitokea bwana, nini.
Ni kitu gani hicho?
Ah, hicho ni private hivyo. Ah, hivyo mimi sivitoagi.
Kwa hiyo baada ya kile kitu kujificha na nini ikabidi umrudishe mzee baba, si ndio?
Ah, no, unajua mtu akiamua kufanya kitu na ni mtu mzima, kwa anafanya kitu chochote atakachofanya atakuwa anakielewa kwa sababu yeye ni mtu mzima. Kwa hiyo sina haja ya kumuongelea sana kwenye upande wa vitu anavyofanya. Yeah, ni mtu mzima yule, kila anachokifanya anakijua.
Okay.
Yeah.
Maneno yamekuwa mengi sana kwamba wewe na S2kizzy mnagombania mwanamke, watu wazima, afu pia nyinyi mastaa. Kama muone kama mnaharibu brand zenu. Like kama mnamgombania Tweni fulani hivi.
Kwani si hatugombanii bro. Wala mimi sijawahi kumgombania.
Ile kauli yako ya asubuhi ile ambayo ulipost leo kwenye ile clip kwamba yuko nyumbani sasa hivi anapika, ilikuwa na maana gani hiyo?
Hata si hiyo mtu yeyote anaweza kuposti mpenzi wake kwamba yuko nyumbani. Kwani hiyo imekaa kiugomvi? Hiyo si inaonyesha kama mtu ana date na mtu au ni mpenzi wake?
Yaani kama hiyo kauli inaonyesha kwamba ulikuwa unamuonyesha kwamba S2kizzy wewe ni mtoto mdogo, huyu mwanamke ni wa kwangu.
Hapana, alafu sijaishindana na S2kizzy. Mimi sijashindana na S2kizzy hata siku moja. Yule ndugu yangu, Mbeya boy mwenzangu. Kwa hatuwezi kushindana kisa issue hizo. Mimi ile nimepost, nimeamua tu leo ngoja nimpandishe baby Instagram basi aone kama yuko nyumbani hapa Kinyamwezi.
Kwa mtu ambaye kwa haraka haraka ana comment vibaya juu ya Tweni kwamba mwanamke fulani ambaye anawachanganya wanaume, kwa wewe ambaye umekaa naye kwa muda mchache sana, mwanamke Tweni mwanamke wa namna gani?
Hilo sijajua aliyeongea alikuwa ameona kitu gani. Unajua kila mtu anayeongea kitu anakuwa kuna kitu amepitia au kuna kitu amekiona kwa huyo mtu. Kwa hiyo sijajua aliongea hivyo aliongea kwa maana gani. Pengine kweli amemuona hivyo. Ila mimi kwa upande wangu sijaona kama kuna vitu vya ajabu kwake, ndio maana niko naye.
Masha anasema kwamba Whozu ameonekana kama mbea, yani anawachanganya wewe na S2kizzy. Whozu ni mshikaji wake S2kizzy. Whozu pia ni mshikaji wako wewe. Wakati ile clip ya kwanza kabisa ambayo mara ya kwanza ulionekana wewe na Tweni, S2kizzy alikuwepo. I mean Whozu alikuwepo. Lakini pia tena ile clip ya juzi ambayo ilikuwa inamuonyesha S2kizzy yuko na Tweni, Whozu naye alikuwepo. Na kaimba kuna kanyimbo fulani hivi kwamba wajinga ndo waliwao. Ulikasikia kale ka sauti ka Whozu eh?
Sasa kale mimi kalikuwa kamekaa kiutata, kwa nilikuwa sielewi anamzungumzia upande upi. Unajua kale akaeleweki kako upande gani?
Kanaonekana kama wewe unabamizwa ni.
Kaka kaona umeona kamekaa upande wangu?
Kanaonekana hivyo.
Wewe unaonaje mpaka sasa hivi?
Mimi ndo navyoona hivyo.
Mpaka sasa hivi unaona yupi mjinga?
Unamaanisha kwamba S2kizzy ndio mjinga?
Yaani mimi sijibu kuhusu S2kizzy bana. Mimi najibu kuhusu Whozu. Kama hivyo niuliza kuhusu Whozu kwamba Whozu alikuwa anaimba kanyimbo si wajinga ndio waliwao.
Wajinga ndo kekundu kekundu.
Mimi sijaelewa Whozu. Hata ndo nimekwambia kale kanyimbo mimi kile nikasikiza naona kama kamekaa katikati yani. Yani kama upande wa huku kapo. Yani kapo kamekaa fulani kana bang bang.
Wewe Whozu unamwekaje katikati hapa? Mshikaji ni mshikaji au snitch?
Whozu kichaa bana.
Kicha.
Mtu wa kawaida.
Anawaharibu wana, anawavuruga wana.
Si haja tu. Mimi hajanivuruga, labda kama kamvuruga mwana. Ila mimi hajanivuruga.
Yaani mwana unamaanisha nini?
Si umesema anavuruga wana, ina maana ni wengi.
Yaani si wewe na S2kizzy?
Yaani atuvuruga mimi na
Siku utakuja kuona mambo ya Gachi B tena anamvuruga tena na mwanae.
Hapana bana.
Anamvuruga tena Gachi B na Jose.
Hebu huwezi kujua mtu kwani anavuruga vitu, labda amevurugwa. Huwezi kujua amepata shida gani.
Anamvuruga na Tunda au?
Bana. Yo, what's up? Bana. Sijui chochote.
Watoto wa Mbeya mnatuvuruga mjini. Baddest na S2kizzy.
Kuna mtoto wa Mbeya mwingine yupo hapo.
Nani huyo? Gachi B au?
Hamna.
Unasema rudi tumalizie.
Sijui bana, bana. Inatosha. Sijui.
Umesema nini?
Ndo nini sasa hivi?
Umeipiga hiyo.
Oya. Shut up, shut up.
Sema
Yo, what's up, what's up, what's up? Boy, imeisha.
Yeah. We are shooting a video.
Nyamaza.
We are shooting a video.
huyu pia nimemsikia Gachi B kuna muda alikuwa anasema kuhusiana na Tweni. Hebu mwambie ulivyokuwa unasema muda ule.
Nilikuwa nasema ya kwamba tunatakiwa tushuti video na muda ndo huu bwana tenza. Oya, imeisha hiyo. Sasa tushuti video bwana. Tumalize video.
Tunamalizia Gachi. Oya Baddest.
Tumalize video. Tumalize video.
Wazee waitafahamika, watoto wa Mbeya.
Ndo sisi.
Mwanae kabisa Baddest.
Widi, mwanae Widi.
Bana, mtoto naona amerudi nyumbani eh?
Nani?
Tweni.
Wewe umeona hujaona?
Mimi nimeona.
Na mimi nimeona.
Ndio maana tuko huku.
Na mimi nimeona.
Tweni yuko wapi sasa hivi? Tweni.
Auona je yuko wapi?
Mimi sijui, ndio maana wauliza nyinyi mashemeji.
Yupo. Anapika chakula, tunaenjoy, tunaendelea kuenjoy.
Sasa Baddest, hebu njoo kwanza kabla huja Baddest. Basi sikiliza. Bana, nilikuwa nateta na mshikaji wangu hapa bana. Ananiambia bana, Mbeya safari hii jiko tunalipeleka kabisa ni. Mwamba kaniambia bana, nasia tunapeleka kabisa Mbeya.
Mnamtesa mwanangu. Yupo ana shoot, mnampa stress bwana, yupo ana shoot.
Bwana Baddest. Kwa kuona wewe unavyoona anafaa kwenda Mbeya?
Nani?
Au anatuchanganya kidogo?
Tukone unamwoneje? Mtoto mbichi kabisa yule. Mtoto mbichi kabisa yule kaiva.
Haeleweki, maana kesho unaweza kashangaa kampost tena S2kizzy.
Sasa amekujibu baadaye, sio kama nikujibu nini kama shemeji? Maana mashemeji tuna hasira. Lakini kama mnavyoona mambo ni vile vile tu.
Kwa hiyo ikitokea labda leo Baddest anafunga ndoa na Tweni, tunaweza tukamwalika S2kizzy akaja kwenye harusi.
Sasa hiyo ni mipango ya wanakamati. Kama mimi ndo mwanakamati naweza nikamwalika.
Lakini si wewe, si unahusika wewe, si mshikaji wake Baddest muda mrefu.
Eh, ndio, mwanangu sana.
Si unatoa go ahead kama familia, kama familia.
Ataalikwa tu kama yani kutokea mwaliko ataalikwa tu, kwani asialikwe? Si sherehe bwana, tunakuja kuenjoy, sio Wanyakyusa afu pia. Mwanamke kuacha kila rahisi ni issue. Bro.
Wanasema usishindane na mwanamke.
Nani anashindana naye sasa?
Si ndio nyinyi mnashindana sana, mtashangaa kesho amemposti S2kizzy katema kopa kopa kama alivyomposti Baddest.
Kwani sisi tunashindana bro? Eh? Si hatushindani bwana. Vipi bwana? Si hatushindani bwana. Acha tushuti bwana. Tupo tunashuti jimbo letu mpya. Goma letu jipya, bonge moja la goma kwa watu mkae tayari kupata goma jipya kabisa.
Na ili goma kama Baddest kama amejiimbia tena kama lile la Sarafina eh?
Eh? Umeisikia hiyo ngoma? Kwani umeisikia? Mbona hajaiachia bado?
Kuna si Baddest mtu wa fulani wa kujiimbia imbia.
Wa kujiimbia ngoma eh? Ah, ni bado ni mtu wa kuimbia watu wote. Yeye pia anajiimbia kila kitu hivyo.
Basi mimi niwache mshuti. Baddest. Fresh mwanangu bana. Sema umefuta tattoo?
Poa poa. Ya.
Ah, mwache bwana. Mwache bwana, mwache bwana
Wewe bwana.
Baddest anashoot bwana, kama unavyofahamu bwana, tumemkuta location anamalizia malizia video yake.
bwana.
Kama unavyojua Baddest ni mtu fulani wa kujimbia sana. Mzee wangu.
Kujiimbia nini?
Magoma fulani hivi kwamba asije kachora tattoo.
Unajua ngoma ya Mpeleke Moto? Unajua ngoma ya Mpeleke Moto?
Naijua.
Pwa.
Naijua.
Ngoma zetu zote tunazipenda
Kuna ile ngoma ile ameshirikishwa na Sarafina, anasema kwamba yasije kawa ya nani yule?
single.
Ya HARMONIZE ya kuchora tattoo, alafu mwisho wa siku unakuja kupigwa kibuti.
Ah, hivi Baddest ana tattoo mimi sijui, umeiona?
Nimeiona mkononi pale.
Kweli? Mimi sijui, sijaiona. Ikifikia muda wa kuiona mtaiona tu.
Amejitahidi kijana Mbeya, watoto wa Mbeya mnachora tattoo za wadada mshuti.
Wewe toka bwana, hebu tuache bwana. Vipi bwana wewe?
Oya Baddest. Badi sio tattoo nyingi sana mzee wangu.
Rudisha nyuma gari.
Oya Baddest, tattoo naona ni nyingi sana, tattoo mpaka mkononi za 20. Mzee wangu.
Rudisha nyuma.
Oya Baddest. Oya Baddest anaondoka, hataki tuone tattoo mkononi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.